Aanzie wapi.
Okay. Mashabiki wengi sasa wajue mashabiki nani, timu inaundwa na mashabiki. Mashabiki wakiwa wanalaumu viongozi, wengine wanasema timu. Issue ni ipo sehemu gani? Ni viongozi au issue ni timu? Tumeona wengine wanasema timu ni mbovu, baadhi ya wachezaji wameshakuwa na umri umeshaenda 30 plus, wachezaji ni wengi, na tumeona ingizo jipya, wengine wachezaji kama tumeona kama namba 2, namba 3 Israel Mwenda kidogo alikuwa ana ile hali, lakini baadhi ya wachezaji wengine walikuwa wanashindwa, na pia tukimwangalia kidogo, kidogo Inonga kidogo alikuwa ana kitu fulani anakionyesha. Unafikiri shida ni nini? Uongozi ama shida ni wachezaji wenyewe?
Huwezi kusema uongozi kwa sababu ripoti ya kocha aliyopita aliandika ripoti mahitaji yake, anahitajia wachezaji gani na position gani. Kwa hiyo labda viongozi wamefuata maagizo ya kocha aliyopita baada ya msimu kumalizika, wao kazi yao ni kutekeleza anayotaka kocha. Kwa hiyo kocha labda aliwataka wachezaji wa position fulani, viongozi wakawatafuta, ndio hao waliowaleta, lakini huwezi kumlaumu kwa sababu kocha sio mtu wa technical, yeye ni mtu wa kufuata maagizo kocha anachotaka atimiziwe. Umeona? Labda kwenye kuchagua wachezaji wa right position na right mchezaji, labda pale ndio unaweza ukasema tulifanya labda makosa.
Cha kushauri kabisa wewe uongozi wa Simba pamoja na timu ya Simba, unashauri nini?
Mimi nawashauri viongozi na wanachama wa Simba, huu wakati huu ni wakati mgumu wanapitia sasa hivi. Kwa hiyo wajaribu, ndio wakati wanahitajika kuwa na umoja zaidi. Kwa hiyo tukianza kutupiana lawama, kila mtu amlaumu mwenzake, matokeo yake tutazidi kuporomoka. Tukubali kwamba labda tulikuwa tumefanya makosa kipindi hichi kifupi, turudi pamoja, tukae kitu kimoja, tusaishe wapi tumekosea, na kwa sababu ligi bado mbali, ligi bado mbali, na huwezi kusema nani atakuwa bingwa kwa sababu ndio kwanza mechi sita sijui ngapi zimechezwa, na Simba akishinda mechi ya kiporo ina maana atakuwa nafikiri pointi mbili tofauti, umeona? Kwa hiyo pointi mbili sio nyingi. Kwa hiyo sasa hivi
Man the match wa leo, mechi ya leo ni nani? Kwa man the match
kwa upande wangu huyu mtoto kacheza vizuri, nani waliocheza kule Israel, kajitahidi.
azidi kupewa nafasi.
Akipata nafasi atakuwa tutamtegemea kwa siku za mbele, kajitahidi sana.
Nisema hata upande wa Shabalala pia atafutwe mtoto kama yule.
Kwa sababu Shabalala sasa hivi hana mtu wa kumsaidia. Kwa hiyo kama atapatikana pia upande wa kushoto, kwa sababu hao Shabalala na Kapombe wanacheza mechi nyingi sana, unaona eh? Wamecheza mechi nyingi sana, inaonekana wameshachoka sasa hivi. Kwa hiyo lazima watafutiwe watu wa mbadala wao, umeona. Alafu pia siku zinavyokwenda age pia inakwenda, umeona. Kwa hiyo toka sasa hivi Simba jaribu kutafuta baadhi ya position wachezaji wa kureplace zile position.
Shukrani.
Asante.
Simba. Unafikiri structure ya timu ya Simba ipo vipi?
Ni mfumo ambaye kocha amekuja nao. Kila kocha anakuwa na mfumo wake. Robertinho alipokuja wepo alikuwa na mfumo wake anaocheza, na huyu amechukua timu labda amekuja na mawazo mengine tofauti na aliyopita, lakini tunaweza tukasema labda timu haikuwa tayari kwa mechi kama hii 100% fit. Ndio maana unaona wamecheza kipindi kimoja alafu baadaye wameonekana wamechoka. Kwa hiyo sijui sababu ni nini, maana ingekuwa tuna mechi za ligi unaweza kusema walikuwa wamechoka kwenye ligi, lakini nafikiri ligi ilisimama kwa ajili ya timu ya taifa. Kwa hiyo sasa hivi ni kocha ni kujitafakari na kupima uwezo wa timu yake. Kama tutaendelea na mwenendo huu, sidhani kama tutakuwa na matumaini yote ya kufika mbali.
Nafikiri labda kocha wa fitness kakosekana pale Simba, ndio maana wachezaji wengi wamekuwa hawana ule fitness moja kwa moja.
Inawezekana kama hamna kocha wa fitness, mpira wa kisasa hutoweza kucheza mpira, sababu mpira wa kisasa ni mpira wa spidi, unataka mchezaji awe na stamina. Sasa kama mchezaji asipokuwa fit 100% hawezi kukupa 100% kwenye mechi. Inawezekana pia ikawa sababu hiyo ya kuona timu inacheza vizuri, baada ya dakika 60 70 inaanza kuchoka.
Na ulivyoangalia mpira kwenye idara ya kwenye substitution, tumeona the way walivyofanya kocha substitution zilikuwa ni sahihi kwa Simba, maana baada ya kuingiza baadhi ya substitution wameconcede goli moja.
Ilibidi afanye hivyo kwa sababu alikuwa anahitajia ushindi.
TWALIB HILAL
Kwa hiyo ikabidi lazima awe anatafuta solution nyingine au plan ya pili, plan B. Umeona eh? Ndio maana ukaona akajaribu kuingiza wachezaji wa mbele zaidi, akaingiza Chama, akamixon, akaingiza Boko. Yote hii kina nani huyu wa Zambia, Phiri, yote kwa sababu nini? Alikuwa anataka apate goli, lakini kwa bahati mbaya ndo tena jamaa akapata goli, ikawa micha imebadilika.
Umeintroduce kocha mpya, unafikiri kocha kwa matokeo hayo kuanzia mechi ya Yanga, mechi na Namungo na mechi hapa, unafikiri kitu gani ambacho kocha akienda kwenye timu akifanye?
Nafikiri kocha mpya atakuja yeye na ana falsafa yake, ataitizama vizuri na sina shaka atajua anzie wapi, umeelewa? Atajua anzie wapi, ameshaona mechi ya leo, atatizama video.
Ni viongozi wa mchongo tu, sio viongozi wa mpira, yaani wapigaji tu.
Wapigaji.
Wamekaa pale kundi cha wauni basi.
Wapigaji.
Wapigaji tu, sio viongozi wa mpira kaka. Kiongozi mpira anajielewa, yule sio kiongozi wa mpira. Unaelewa? Yule sio, wale sio viongozi wa mpira. Na tukosema mashabiki wa Simba. Kwa nini unang'ang'ania timu ya Simba na nini? Sio waje waachane na Simba. Waachane na Simba, tuachie timu ile. Aje tu wengine waendeshe timu ile vizuri. Hawa sio watu wa mpira. Mimi naelewa? Hawa ni watu wa mpira hadhaki akina Mikisonda, hawa ni madalali.
Madalali. Sawa baba.
Umeelewa?
Hao ni madalali.
Hawa ni madalali wa mpira, sio watu wa mpira. Waache ile timu waendeshe watu wengine. Wasing'ang'anie.
Pale kuna maslahi, ndio maana umeona wanakaa.
Wasitake fika hatua tuanze kupigana ngumi hapa. Umeelewa? Wasitake fika hatua tuanze kurushana makofi hapo, tuanze kurushana mawe. Tuanze kupigana mangumi. Isifike hatua hiyo. Sawa? Timu ishakuwa vile wanaachana nayo. Wanakuja wengine wanaendesha timu. Wale imewashinda. Umeelewa? Mlozi, njoo na wewe hapa.
Njoo, njoo. Njoo.
Njoo.
Njoo ongea hapa.
Kitu bwana, nasikia hiyo timu ni ya kwetu wote.
Sogea hapa, sogea hapa.
Nakuelezaje? Hii timu ni ya kwetu wote.
Wewe una maoni hapa.
Sawa bwana.
Maono.
Hii simu ni ya kwetu wote. Ifike sehemu wana Simba tujue kusema ukweli. Changamoto kubwa iliyopo, kuna watu wachache sana ambao wao hawalipi nauli, hawalipi viingilio, wao ni machawa tu wa Mo, Mangungu, Tiageni. Hao wanapata airtime sana ya kwenye.